Okay, tumeona umetoa wimbo mpya. So tutegemee kwamba umetoka kwenye mambo ya uigizaji umehamia kwenye muziki rasmi.
Na uigizaji ni kama mama. Mama ndo ameniweka tumboni, amenileta duniani. Watu wakanifahamu kama Nisha. Wimbo, kuimba ni kama mlezi ambaye labda mtoto awe mtoto yatima ambaye hana baba, hana mama, then analelewa, kwa yule pale anakuwa na msaada pia kwenye maisha yake. Hiyo ndo mimi ambavyo nachukulia. So kuigiza siwezi kuacha, kwa sababu hata kwenye kuimba, kwenye unapokuja swala la video pale unakuwa unaigiza. Kwa hiyo kuigiza ni kuko pale pale, ila kikubwa ni kwamba kipaji kingine kimeongezeka ambayo ni kuimba. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba utakuwa unafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, uigizaji na uimbaji.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kipi utakipa kipaumbele zaidi, uigizaji au kwenye kuimba? Au ni kwa sababu sasa hivi umejikita kwenye kuimba ukaona kwamba uigizaji haulipi sana ukaamua tu kuingia kwenye kuimba?
Vyote nitavipa kipaumbele, ila kikubwa ni kwamba nitavipa nafasi kwamba wakati huu nitaigiza, wakati huu nitafanya biashara, wakati huu nitaimba.
Okay.
Yeah.
Relationship yako wewe na Snura ikoje? Yaani marafiki?
Ni wasanii, hatuna urafiki.
Na hamna urafiki. Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho juzi.
Okay.
Yeah.
Ni kwa sababu urafiki wenu kutokuwa marafiki ni kwa sababu ya yeye kumchukua aliyekuwa mpenzi wako au ni kwa sababu gani?
Hapana, marafiki ni watu ambao mna share vitu, mna share ideas. Hiyo ndo inatafsiriwa kama marafiki, watu ambao watu wa karibu.
Okay.
Yeah. In shortly tu ni kujibu, hatuna uhasama wowote, hatuna beef lolote na Snura.
Okay.
Yeah, kwa sababu after all life goes on. Mtu kwa sababu tayari alokuwepo yuko naye, nilishaachana naye kabla hajakuwepo na yeye.
Okay.
So kila mtu anatakiwa a move on.
Okay.
Yes.
Kile kitu kilikuaffect vipi au kilikuaffect kwa asilimia ngapi?
Hakijani affect kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Moyo wako uko mweupe kabisa.
Kabisa.
Ukikutana na Snura leo utamwambia nini?
Hakuna cha kumwambia kwa sababu actually tuna chat. Hata wimbo wangu juzi ameweza kuposti wa Bachelor.
Okay.
Hongera, wimbo mzuri, nini, nikamjibu thanks, la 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 la. So ni kitu cha kawaida unajua. Yeah, lakini kama ingekopo amenichukulia nipo kwenye mahusiano na mtu alafu yeye akaingia ndani ya mahusiano yangu, hilo ingekuwa ni tatizo. Lakini sipo kwenye mahusiano ndani ya miezi 6, tushaachana, niko na mtu mwingine, alafu yule mtu mwingine kapata mtu mwingine, it's okay.
Okay.
Bifu za nini? Yeah, life goes on, man.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye relationship mpya.
Yeah.
You're in love.
Yeah.
Okay, kwa hiyo safari hii hautaki kuonyesha au kufungua mapenzi yako kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha watu kwamba huyu ni mpenzi wangu na sasa hivi niko kwenye relationship na vitu kama hivyo, ambapo tumezoea wasanii kuweka wazi mahusiano ya kimapenzi, though ni wachache wanafanya hivyo, ila kwa upande wako ni vipi? Safari hii utaacha iwe low key kidogo au utataka watu wafahamu zaidi?
Sio safari hii, labda nikwambie ni kweli. My boyfriend tumeanzana tangu mwaka jana mwezi wa 8, siku yangu ya birthday. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna miezi si chini na miezi 7 au 8 na people hawajui. So nilishaamua kuwa hivyo. Ila watu wanaweza wakajaji cover bila kuangalia kitabu cha ndani kiko vipi cha mtu.
Okay.
Yeah, ndo maana nikasema kwamba mtu fulani anapo move on, I don't care, kwa sababu yeye ameamua ku move on na mimi nilisha move on. Maisha yanatakiwa yaendelee. Yeah, bifu za nene. So and then pia kingine nishakula makumi mawili. Ili hapa 13 tunamaanisha miaka 29. Mwezi wa 8 mwaka huu natimiza miaka 30. Sihitaji tena kuwa na zile relationship za kutokujitambua.